Haya, Timu Rabia, mpo? Tumekutana sehemu ya pili bwana, tukaone hii staili ya mwenye nyumba kasusia kodi. Naam, msikilizaji, hii ni sehemu ya pili ya hii simulizi Tatizo ni Mimba. Kumbuka inasimuliwa nami Lucas Lumbasi. Nitashukuru sana msikilizaji kama ukiweza kulike na comment. Lakini wewe ambaye upo kila siku hapa Lumbasi Simulizi, Mungu azidi kukubariki ese. Yaani Mungu azidi kukubariki na nakuombea kila siku Mungu azidi kufanikishia malengo ambayo unatamani kuweza kuwafikia, na kwa mapenzi yake akutimizie yale yote ambayo unastahili msikilizaji, sawa eh? Yes, asante sana kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kusikiliza hii simulizi. Tunasonga mbele. Sasa bwana, binti yetu Rabia aliamua kutoka nyumbani ambapo anakaa na dada yake na anaelekea maeneo ya Mtoni Mtongani, ambako huko anasubiriwa na Limo, ambaye Limo ni kama ni sijui ni sponsor, maana ni kama ni nadhani tunafahamu kapendwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya pesa. Lakini wakati huo huo Suma, kumbuka, alipiga simu kwamba lazima atamzuia. Kwa hiyo tunasonga mbele msikilizaji. Sasa Suma na yeye akapiga. Nikapokea, akaniambia uko wapi? Mimi nikabaki kimya. Akaniambia Rabia, nakuuliza uko wapi? Nitakuvunja. Wewe mwanamke mbona niambie uko wapi? Kwa mimi nakuuliza unakaa kimya. Naomba unijibu haraka sana, uko wapi? Akasema ndo natoka nyumbani. Akaniambia oh, njoo rangi tatu stand up. Nakusubiria hapa. Msikilizaji, sijui kilinikuta nini, nikaona aku mimi naufuata moyo wangu bwana. Na moyo wangu upo kwa Suma wala si kwingine. Basi nikaenda stand ya rangi tatu pale, nikamkuta Suma ana pikipiki. Alivyoniona akanipigia honi. Nikaenda akanambia panda nyuma. Basi mimi nikapanda, nikaubinua mwi. Akaniambia nishike. Basi nikasema sawa, nikamkumbatia mno nakwambia. Mwanaume akawasha chombo. Sasa muda huo simu ikawa inaita, inaita mno kudadadeki. Wala sipokei. Suma akauliza nani huyo anapiga hivyo muda wote? Akasema atakuwa ni Limo. Akaniambia zima simu. Kweli bwana, nikazima simu yenyewe. Watajijua wenyewe. Suma akaanza kuendesha sikuelekea Vikindu. Basi bwana, pamba pamba, tumeenda enda tukafika sehemu bwana, si akabinya breki kwa nguvu ili nimkumbatie tu. Ilikuwa ni raha mno. Mimi mwenyewe niliona raha sana kuwa na Suma kwa huo muda. Basi mwanaume akaendesha pikipiki mpaka Vikindu, nikafika mpaka kwake alipokuwa amepanga, akapaki boda nje, tukaingia ndani kwake. Alipopanga, oh mashallah, ndani kwake kuzuri tu mwenyewe. Alikuwa amepanga chumba kimoja kipo full. Yaani nikisema full namaanisha full muziki. Nikasema huyu ana kazi ile ile ya kulipwa 6,000 kwa siku ama kuna kazi nyingine? Akaniambia sasa sikia Rabia, nisubiri hapa mpenzi, naelekea maeneo fulani vinapeleka boda chap kwa mshikaji wangu, sawa? Nikasema sawa. Akaniambia leta simu yako. Basi nikampa, akaichukua, akasema hii hapa sikupi mpaka unaondoka. Nikacheka tu nikasema sawa. Kweli akatoka, nikabaki sasa kushangaa chumba cha watu. Alijitahidi mno kwa kazi ambayo anafanya. Mimi niliona akajitahidi sana msikilizaji. Alikuwa na kitanda na godoro zuri tu, katandika vizuri mno. Ana kabati la nguo zuri tu la milango miwili, dressing table, sofa la watu wawili, TV flat inchi 32 tu, meza ya TV pale, sabufa kubwa, chini kaweka kapeti lake. Ase, ndani kwake mimi nilipapenda mno, yani sana tu. Palitulia ni kama kijana na kazi aliyokuwa anafanya, mimi niliona ameweza kabisa. Sio kama kwa dada bwana. Kweli baada ya muda Suma akarudi. Akaniletea chips yai na mishikaki na soda pamoja na maji. Akaniambia nimerudi, karibu mgeni. Akakaa kitandani, mimi nilikuwa nimekaa tu kwenye sofa. Akasema asante, nimekaribia kwako pazuri, hongera. Ah, wapi? Mimi najua tu hapo wewe unanichekea tu chini chini, si ndio? Hamna kweli bwana. Poa, njoo ule basi kwanza, halafu tutaongea. Sawa kipenzi. Basi kweli akaniambia nishuke chini pale, maana hakuwa na meza. Nikashuka nikaa kula. Sasa Nikasema wewe vipi sasa, mbona hujikula? Akanambia mimi nishakula ugali na huwa sipendi chips mimi. Nikasema kumbe basi asante. Nilikula nikashiba ndi. Mpaka nikaacha. Nikasema nimeshiba. Akaniambia wewe unajifanya uli sana wakati kwenu unakula vizuri tu na nisingebakia hizi. Basi nilicheka sana, nikasema hapana bwana, mimi nimeshiba kweli. Akasema sawa, utabeba hizi ukale kwenu. Nikacheka tu. Nikasema kumbe ndio unakaa huku Vikindu? Akasema ndio. Naona mbali mpaka kazini kwako kila siku, sikuna mbali sana. Na washikaji zangu hapa, kuna mshikaji wangu hapa anafanya kazi Mwenge, ndio mwenye ile bodaboda, huwa tunakuja wote asubuhi, ananiacha rangi tatu pale. Alafu ndo anaendelea na safari yake ya Mwenge. Kwa hiyo sioni kama mbali kabisa, maana kazini nafika kwa muda mwafaka kabisa. So even na hapo sawa. Kwani Hadija ni dada yako kabisa wa kuzaliwa? Ndio. Mimi naye ni baba mmoja na mama mmoja na tupo wawili tu na wazazi walishafariki. Oh, pole sana. Asante mwaya. Okay, sasa nikitaka kukuoa, posa napeleka wapi? Hapo lazima kwa dada tu. Sawa, nataka kupeleka posa nikuoe, upo tayari kuwa na mimi? Au mimi ndo maskini tena unitake? Hapana, wala ipo hivyo. Au nipende? Basi aliniambia hivyo, akanisogelea bwana, akaja nilipo, akakaa kwenye sofa pia. Akanishika mkono akaniambia, Rabia, nakupenda sana. Yaani nakupenda sana mama. Nimetembea nimeona wengi sana ila wewe umekamata moyo wangu. Nakupenda sana Rabia. Tafadhali naomba kuwa na wewe. Mungu akijalia tuwe mke na mume. Lakini wewe una mwanamke wako yule wa siku zile ama? No, yule rafiki yangu tu, wala sio mwanamke wangu. Kama uamini nimpigie. Kweli? Yes, naweza nikampigia. Mimi sina mahusiano ya kimapenzi na yule mwanamke. Sawa. Msikilizaji, kikweli nina hisia mno na Suma. Sikuvunga wala mimi sikutaka kumsubirisha. Eti nipe wiki, nipe mwezi. Nyo, wiki. Kama unampenda mtu hamna haja ya wiki. Basi mimi nikamkumbatia na akanikumbatia pale, nikamuuliza Suma, mimi naogopa utaniumiza wewe? Akasema no, siwezi mpenzi. Sitakuumiza kabisa. Labda wewe ndio uniumize mie. Naomba kuwa na wewe mpenzi. Maana nakupenda sana mwanamke. Unanivuruga sana. Nimekubali kuwa na wewe. Nakupenda sana. Tena zaidi sana mpenzi wangu. But naomba tu usiniumize. Basi nilimpa mdomo mwenyewe akaudaka bwana. Mbona palichimbika? We. Tulipiga kisi pale kwa muda mrefu sana huku akiendelea kupashapasha mwili wangu kwa maandalizi nini. Mimi wala hata sikuwa nyuma, japo nilikuwa mgeni katika ya mambo, ila nilijituma sana, ha? Ili bebe wangu Suma afurahi. Na mwisho tukajikuta tumezama kule na Suma alifanikiwa kupasua nazi langu kwa mara ya kwanza kabisa. Yaani Suma ndio aliyetoa bikira yangu. Na yeye ndo alikuwa wa kwanza kwangu. Nilipatwa na maumivu makali mno, lakini hivi kumbe jamani ndio inauma hivi, mbona hata hamkuniambia? Basi tulivyomaliza kukulana pale nikamnunia bwana. Sio tena, kanisababishia maumivu na hana huruma. Akaanza kunibembeleza sasa nini? Akaniambia nisamehe sana Rabia, ni vile tu yani na hisia kali na wewe ndio maana imekuwa hivyo mpenzi. Tafadhali sana naomba unisamehe sana mamangu. Ila mimi na huruma sana na wewe sana tu. Naomba usinune basi kipenzi changu. Basi bwana, si unajua tena mtoto wa kike kudeka deka eh? Niichukia. Yaani alikuwa ni hata ni anihurumie wala kunionea huruma. Mimi sijasikia hata raha, nimesikia maumivu tu. Basi nikanyanyuka nikaanza kuvaa na kuondoka. Suma akaenda kuchomoa ufunguo mlangoni chap bwana. Rabia, naomba usikie, naomba utulie sawa eh? Sitaki, mimi nataka kuondoka. Nitakuruhusu mpenzi. Lakini huwezi kuondoka hivi please mke wangu. Basi akanibembeleza pale, akaniomba msamaha mno, ndo nikapoa sasa. Hapo ishakuwa jioni kabisa. Akanambia kawege basi ndo nikurudishe, nikakubali. Basi nikaenda kuoga, na yeye akaenda akaoga, akarudi pale. Sasa bado nimenuna tu. Akanambia nisamee bwana mpenzi, eh? Leo ndio umesikia maumivu, ila huko mbeleni mbeleni huko utakuwa unapata raha tu. Basi mimi nikabaki kimya. Akatoa mashuka yake, maana niliyachafua mno, damu zilitoka nyingi.
Kaweka kwenye tenga lake pale la nguo chafu, akatandika shuka lingine. Akanambia, vipi unajisikiaje sasa hivi? Niko poa tu. Rabia, naomba unielewe sawa eh? Naomba unisikilize mama. Sitokuchezea wewe. Wewe ni mwanamke wa kipekee sana kwangu. Kama mimi ndo wa kwanza kwako na nitakuwa wa mwisho mpenzi. Niamini. Sawa, nakuamini. Basi akaisha. Sasa nanuna nini na mzigo ndo nishatoa. Tukawa tunaongeongea tu, mara bwana anipakate, mara sija nikumbatie, mara sija nichumu, mara sija nishike huku, mara kule. Yaani ilikuwa ni vurugu tu. Nikasema hivi, Suma, wewe ni mtu wa wapi kwani? Alicheka akasema, mimi ni Konde Boy, mtu wa Lindi huko. Kumbe. Haya sawa Makonde wangu. Jamaa alicheka sana akasema, yes, mimi ni Makonde bwana. Na wazazi pia ndo wapo huko Lindi. Mimi nimekuja kutafuta maisha tu, ila nyumbani ni Lindi. Na nilifikia kwa mshikaji wangu anaitwa Mwarami, ndio yule mwenye ile pikipiki, na atakuja muda si mrefu. Kwa hiyo tukikupeleka home utamwona tu. Kwa hiyo ndo nikaanza kupambana mpaka leo nipo hapa. No, kumbe. Sawa, nimeelewa mpenzi. Ya, Rabia, naomba utulie mpenzi. Nakuomba sana utulie na mimi. Sina kikubwa, ila nitajitahidi kwa kadri niwezavyo upate unachotaka. Naomba achana na Limo kabisa, unanielewa? Ndio, naelewa na nakuahidi nitaachana naye kabisa. Basi jamaa akaniambia, Limo sio mwanaume mzuri kwako, anadanganya wanawake sababu ya pesa tu, anatembea na wadada wengi mno pale kazini, kwa hiyo naomba uwe makini Rabia. Halafu mimi na hasira sana Rabia, nitakuja kufanya kitu kibaya mno, kwa hiyo naomba utulie na mimi. Naweka mambo sawa, naleta posa kwenu na kuoa kabisa. Na nikikuoa tu kazi za mantilia imeishia pale. Nitakuangalizia cha kufanya mke wangu, sawa? Sawa mume wangu. Basi akaangalia saa akasema, sasa hivi ni saa 3, ngoja nimuite Mwarami tukupeleke home. Nikasema sawa mpenzi. Msikilizaji, hapo mimi nishajua nyumbani lazima nitakuwa na kisanga. Tena kisanga kikubwa mno. Yaani leo mbona kitawaka kudadeki. Basi Suma akampigia simu rafiki yake akasema anakuja chapo. Akavaa suruali pale na t-shirt, akafungua kabati lake nini, akatoa pesa akahesabu baadhi, akanipatia 20,000 tu kaka watu. Akaniambia ufanye matumizi yako madogo madogo, marufuku kupokea pesa ya Limo Rabia, unanielewa? Nikasema ndio mpenzi. Akaniambia poa. Kweli baada ya muda nikasikia hodi. Suma akamwambia pita, akaingia. Sasa ni huyu jamaa ni niseme ni makamu tu ya nini, ni rika la Suma tu. Basi Suma akamwambia, wewe mwanangu, huyu ndio shemeji yako. Akasema, huyu ndio Rabia eh? Akasema yes. Msikilizaji, acha mie ni furahi ndani ya moyo. Hivi jamani, unajulikana na mashemeji wewe? Wewe unajulikana na mashemeji, na sio mashemeji tu, kwa sababu unafahamu kabisa mtu wako ana wale mabesti wake, ni mabesti. Je, unajulikana? Sawa, wewe unaniambia mimi naringa najulikana na mashemeji kwamba unajulikana mpaka ukweni, poa, haina noma, si ni hatua kwa hatua. Basi Mwarami akanambia, Rabia, nimefurahi sana kukufahamu, mimi ni mshikaji sana wa Suma. Nikasema nimefurahi pia kukufahamu shemeji. Mwarami akasema, haya, nipe namba zako za simu shemeji, niwe nakusalimia salimia. Wee, Suma akasema, wewe fala, namba za demu wangu za nini? Mwarami akacheka sana. Alikuwa anamtania tu, kisha akasema, wewe vipi ukifa je? Mimi sina kurithi bwana, nipe bwana shemeji. Shemeji mnaomba bwana namba, achana na Suma. Suma akamwambia, wewe mkarithi dada zako fala wewe. Basi tukacheka sana pale. Mwarami naye alikuwa anamtania tu, si unajua tena. Basi Suma akasema, Mwarami, twende mwanangu tumpeleke Rabia, maana sasa hivi ni usiku, tusimcheleweshe zaidi. Kweli Mwarami ndo akawa dereva bwana. Kisha mimi nikapanda kati na mwisho akaja Suma. Safari ya kurudi home ikaanza. Basi bwana, huko njiani Suma mara nishike kiuno, mara nipapase mgongo, mara sija nikumbatie. Yaani mpaka Mwarami akamwambia, wewe Suma, unajua utatuangusha mwanangu. Kuhangaika kwako huko mbona uridhiki wewe mwanangu? Wewe umetoka tu, umetoka naye kwako huyo ama? Basi Suma akacheka kweli, akamwambia, endesha boda fala wewe. Kwani nakushika wewe ama sinamshika mke wangu? Mwarami akasema, unajua unanitingisha, nitawabwaga kwenye mtaro. Basi mimi nikabaki nacheka tu. Of course nilienjoy sana vituko vyao.
Hasa Mwarami. Mwarami ni mtu fulani masiara sana. Yaani sana tu. Kweli wakanipeleka mpaka mitaa nyumbani. Wakaniaga pale, Suma akanibusu akaniambia nitakuona kesho Jobu. Nikasema sawa. Basi ndo akanipa na simu yangu. Wao wakaondoka. Na mimi nikaanza sasa kutembea kwenda nyumbani. Hapo inakaribia saa 5 usiku. Nikajua kabisa huko leo. Mbona huko panachimbika? Dada Adija. Mbona dada Adija nitambeba na mbeleko ya chumambo. Yaani ngoja. Basi bwana. Taratibu nikaa natembea kuelekea nyumbani huku nikiwa sasa naelewa kitakachoenda kunitokea. Nikafika mpaka nyumbani, nikagonga mlango. Dada akasema sukuma mlango uko wazi. Kweli bwana, nikasukuma mlango. Alafu mimi nikaingia ndani. Nikamsalimia dada. Akitikia vizuri tu. Akanambia, vipi elimu ajambo? Si ulienda kukutana naye ajambo? Nikabaki kimya. Nikawaza, ina maana Limo hajampigia dada kweli kumwambia kuwa sijakutana naye ama? Basi nikajikaza nikasema ndio ajambo. Anakusalimia sana. Dada akasema, oh. Hebu nisimulie basi yaliyojiri huko. Nikasema, yaliyojiri ni ya kawaida tu dada, na tumeenjoy sana tu. Baada ya kujibu hivyo, dada akasema malaya mkubwa wewe. Aya, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Nikanyamaza kimya. Akasema niambie ulipeleka wapi hicho kidude chako? Mbwa mkubwa wewe. Yaani unamsumbua baba wa watu, anakodi mpaka loji na kulipia kabisa alafu hauendi. Hivi Rabia una akili timamu kweli wewe? Kabaki kimya tu msikilizaji, nimesimama tu. Hata cha kumjibu dada kwa muda huo sina. Sina kuuliza ulienda wapi? Yaani mpaka ujienda kwa Limo. Kwani? Alafu mimi naongea na wafu umekaa kimya. Hivi una mdomo? Hauna mdomo wa kunijibu, si ndio? Ndio jamani, mimi nilienda tu beach wala mimi sikuwa nimeenda mbali sana. Unasemaje? Naomba usiniletee ufala wako hapo, umesikia? Okay, hapo shingoni mbona kuna love bite? Ulikuwa na mwanamume, si ndio? Sina kuuliza ulikuwa kwa mwanaume? Msikilizaji toba. Sikuwa nimejiangalia kabisa. Nikajua yani mambo ya Suma tu wakati wa kurudi, maana ndo alikuwa ananichumchum nini shingoni. Jamani. Basi dada akanyanyuka bwana, akaanza kunitia mangumi ya mgongo. Oya, alinipiga. Alinipiga niseme kwamba nilienda wapi. Wewe mimi mwenyewe niligoma kusema kwa nilikuwa kwa Suma. Dada akasema ni wewe. Wewe leo mbona utasema wewe ulikuwa wapi? Mbona utasema na nakuchoma na kisu kwenye hicho kidude chako hicho, mjinga mkubwa wewe. Hicho si ndio kinachokuhangaisha, si ndio? Akasema jamani dada naomba unisamehe, mimi nitasema nipokuwa. Dada akasema haya, sema haraka ulikuwa wapi? Jamani kipigo kilinkolea. Nikaona kabisa hapa dada Adija hapa anataka kuniua. Nikasema nilienda kwa Suma dada, naomba niache tu, nilienda kwa Suma utaniua dada, naomba nisamehe sirudi tena. Dada akasema nyo, umeenda wapi? Kwa umeenda kumpatia bikira yako, si ndio? Nikasema dada tujafanya. Akanambia, unaona mimi ni mtoto eh? Yaani ukipeleke mwenyewe kwa mwanaume unadhani atakuacha? Ha? Ukipeleke mwenyewe kwa mwanaume afu akuangalie tu hivi hivi, hivi unadhani atakuacha? Nikasema kweli tena dada hatujafanya. Akasema nikuangalie huko chini, nikikuta kumefanyika nikufanyeje? Nakuuliza wewe, nikuta kumefanyika nikufanyeje? Sema mwenyewe ili nitakapokuchinja kwa kunidanganya nisipate kesi. Basi nikapiga magoti, nikamwambia dada mimi nampenda sana Suma dada, hata Suma mwenyewe ananipenda sana, naomba tu kuwa naye tu hata kama hana pesa dada, mimi nimeridhika. Dada akasema Mungu wangu, hivi Rabia una akili wewe? Yaani unakataa mwanaume na pesa, unamtafuta Suma na unaenda kumfuata. Rabia, hivi hizo ni akili zako ama umerogwa? Nikajibu ni akili zangu dada, mimi nampenda hivyo hivyo japo ana pesa, na pesa ni majaliwa dada, kama kaandikiwa kwa nazo atapata tu, mimi nampenda sana Suma. Dada akasema oh, naona ushachanganyikiwa eh? Ushachanganyikiwa na mpini we mtoto, si ndio? Hizi sio akili zako walai. Hizi sio akili zako. Na ulikuwa wewe unakataa kwamba huna mahusiano na Suma kipindi kile. Nakuuliza, afu mimi ninavyokuwa naongea na unakaa kimya, nitakufuma makofi sasa hivi. Kipindi nakuuliza kwamba una mahusiano na Suma, ulikuwa unakataa? Kumbe ulikuwa unatuzunguka tu, si ndio? Ulikuwa unatuzunguka sisi, yani ukaona tunaona kwamba ni sisi yani ni wapumbavu wenzio tu, hatuna mbele wala nyuma, hatuna akili, si ndio? Kwa hiyo ulikuwa unasoma tangu zamani. Alafu unapokea vitu vya Limo, si ndio? Eh? Niliendelea kubaki kimya. Dada akasema ni wewe. Sijawahi kuona mtu mjinga na mpumbavu kama wewe. Aya, nipe hayo mapato uliyopata kwa hiyo Suma yako. Nikabaki kimya. Akaniambia nipe.
Yaani unajua nitakufumua makofi mimi na leta pesa. Leta pesa hapo ambayo umeipata huko kwa hiyo Suma yako. Basi nikatoa ile pesa ambayo alinipatia Suma nikampa. Akasema nini? Kwa hiyo kakutoa bikra na kakutumia mpaka kachoka, kapinduka mipinduko yake huko anayojua yeye, kakunyanyua kakuvuruga, mwisho siku amepotea shilingi 20,000. Yaani kama tu mtu sio bikra na anatoka hata na 100,000 200,000, wewe bikra umetolewa bikra na umepewa 20,000. Na wewe ulivyo lipumbavu unaniambia tunampenda sana, si ndio? Alafu mimi naongea unakaa kimya wewe. Nikasema dada mimi sijiuzi bwana, kila kitu mimi nafanya kwa mapenzi wala sio pesa. Dada akasema kelele nyoko wewe. Mbwa mkubwa wewe. Hivi unajua wanaume wewe? Huyo Suma atakupiga matukio, alafu ndo akili itakukaa vizuri. Simpendi wanaume, mwanaume majaliwa nyo. Majaliwa ya nini? Hivi nadhani hapo ungeenda kukutana na Limo leo angekupatia shilingi ngapi? Yaani mtu mwingine. Yaani baba wa watu alikununulia mpaka na simu kubwa. Na tena ulivyojinga umeondoka. Wewe ulijua tayari umeshanunuliwa simu kubwa. Msikilizaji, mimi naendelea kubaki kimya tu. Wala hata mimi sikutamani hivyo vitu vyao. Mimi niliona moyo wangu upo kwa Suma tu, hata kama hana kitu ila huyo huyo ndo nampenda. Sasa dada kisa jamaa kanunua simu tu ndo ai. Sasa naomba usikie. Mr. Limo kanipigia hapa. Nimemwambia kwamba umepata emergency. Umeanguka wakati unatoka kuoga, ukazimia. Hivyo tulikupeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo kesho hatutaenda kazini. Najifanya na kuuguza wewe, na wewe unajifanya unaumwa, na simu yako nimemwambia iliisha chaji, ndio maana ulikuwa upatikani. Sasa hapa nampigia, namwambia tumerudishwa nyumbani, maana alisema kesho atakuja kukuona. Umenielewa? Anakuja kumuona mkeo ambaye ndio wewe. Umenielewa? Nibaki na shanga tu, yani dada ananiombea na maradhi sababu ya pesa jamani. Niliogopa mno. Akanambia, wewe sitaki kusikia habari za wewe na Suma. Mimi hapa ni mkubwa kwako na nimewahi kuliona jua kabla yako. Najua wapi ni sahihi kwako na wapi sio sahihi kwako. Acha kuendeshwa na miamko ya kijinga bwana. Hapa mimi namtaka Limo tu, wala sio huyo mpumbavu mwenzako. Maana Limo kaniambia akikuoa tu atatubadilishia maisha, au labda unapenda labda tunavyohangaika na mijungu huko ya ubwabwa na mamoshi moshi kila siku. Afu waya. Mimi ninavyokuwa naongea afu nabaki kimya. Nakuuliza wewe. Unampenda sana huyo, si ndio? Huyo Suma wako unampenda mno ama unapenda sisi tunavyohangaika hangaika huko na mimoshi, si ndio? Basi alifuna nimekaa kimya, akachukua simu yangu, akatoa line akavunja vunja. Na tutaona. Tutaona sasa huyo mjinga mwenzio atakutafutia wapi. Naona hii simu ndio ambayo inakupelekesha sana. Basi nikabaki kimya nalia tu. Akanambia kelele, usinichulie mimi hapa. Nilia mno, yani sana tu. Niliona hapa dada ananionea tu. Sasa kwa nini ananipangia mimi wa kuwa naye katika mahusiano wakati mimi nimeridhika na Suma? Hata kama hana kitu, mimi ndo nimempenda hivyo hivyo. Nikikumbuka na mahaba yake, wui, ndo kabisa akili yangu ikawa inawaza kwa Suma tu. Nililia mpaka nikalala hapo chini bana. Dada wala hata kuhangaika na mimi kabisa, hakuhangaika. Asubuhi kweli nimeamka. Hatukwenda kazini japo ilikuwa ni siku ya kazi. Basi dada muda wote anaongea na Limo tu, anamwambia oh, anaendelea vizuri ila anataka supu na mimi jamani sina pesa, wai basi kuja kumnunulia mkeo. Basi Limo akawa anasema hey, sawa nakuja shemeji, hakuna shida. Msikilizaji, mimi nilikuwa nachukia sana. Sikuwa na cha kufanya tu. Mara Asha naye akaja bwana. Akaniambia, kwa hiyo shoga yangu mtaki Limo, unamtaka Suma? Umepagana na ule urefu wake kama fito ama kitu gani? Wewe mtoto we, mjini hatuangalii ukubwa wala usharobalo, mjini tunaangalia pesa. Dada upo, shauri lako, utakuja kustuka kumekucha. Basi na dada akasema ni bora hata Asha umwambie wewe. Hivi kuna mwanamke asiyemtaka Limo pale kiwandani? Yeye kujua anatakwa basi anaringaringa. Eti ananiambia eti nampenda sana Suma. Nyoko, unampenda Suma? Kadata na ule urefu wake kama lingongoti tu. Basi wakawa wanacheka. Mimi nichukia kweli kweli. Maana huyo Suma mimi nampenda. Yaani dunia ya mwisho jamani. Na huo ungongoti wake mimi ndo nampenda hivyo hivyo. Basi wakaanza tena kunipatia maneno ya kumkubalia Limo. Sasa dada nakwambia. Nikasema sawa nitamkubalia.
Niliwaitikia tu waniache, maana unajua alizidi kunikalia koni. Mara dada akasema haya, naenda kumfuata Limo. Kashashuka na boda hapo. Basi akatoka bwana. Dakika mbili akaja na Limo. Basi bwana, yani ni wanambabaikia. Limo akanisalimia pale, nikamjibu. Na vile nilivyo mnyonge sasa akajua kweli naumwa. Kumbe mwenzie mimi hata simtaki, mimi namtaka Suma wangu. Basi bwana, kina dada akatupisha. Wakaniacha mimi na nani? Na Limo ndani. Limo akasema, yani jana mimi nilikusubiri mwezio bwana. Mpenzi, nilikuwa na hamu mno. Na nilikupakia mkongo bwana ili nikupe raha. Sasa unajua tena sisi ka umri kameenda kidogo, kwa hiyo najua wewe bado damu inakimbia, kwa hiyo nikaona nipake kivumbi kidogo ili tukienda basi kiwe ni kivumbi tu. Unajua nilivyokukosa wewe sasa ikabidi yani nivute mhudumu bwana ili tu nikawe sawa. Ila usinifikirie vibaya. Usinifikirie vibaya. Mimi nakupenda sana wewe. Yani nakupenda mno. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Msikilizaji, huyu mtu ni mwana ovyo. Sasa yote anayoongea ya nini kwani? Mtu mwenyewe anaongea na kohoa tu, sijui kuna shida gani. Basi nikasema pole sana na samahani, jana mimi sikuwa poa. Dada si alikuelezea kuwa nilipata shida kidogo? Akasema yeye dada yako ananielezea.
Lakini vipi, si unaendelea vizuri kwa sasa?
Ndio, kwa sasa afadhali kidogo, naendelea vizuri.
Basi sawa. Sasa nipe basi kidogo hapa hapa. Hata hapa tu kidogo tu, hata dakika 5 10 inatosha bana.
Eti anataka tufanye mapenzi ndani kwa dada Dija. Nikaona ili baba kweli chizi. No baby, niko period imenianza leo.
Jamani. Kumbe huku mbele unavuja?
Ndio baby, navuja.
Sawa, hata kama unavuja mbele hakijaribika jambo, halijaribika jambo. Sasa huku nyuma najua hakuvuji bana. Si ungeniva hata nyuma huko.
We, nilistuka. Mungu wangu. Niko kumbe baba ni mshenzi hivi jamani. Nikamuuliza, na nyuma unafanyaga?
Bana, tena sana bana huko. Huko ndo napapendelea mno. Na wewe ulivyo na hii makalio makubwa hii ndio kuna noga. Yaani ni mwendo wa vibao tu pa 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 kulia na kushoto. Nikikufanyia siku moja tu hautanizau mimi nakwambia. Ndio maana mimi nataka nikuoe. Nikupe raha bwana. Hizo raha unazistahili.
Nikasema Mungu wangu. Nikamwambia basi ngoje basi nipone kwanza alafu tutafanya tu.
Sawa mpenzi, hakuna shida. Basi naomba nikubusu kidogo basi.
Nikawaza na ule mdomo wake unavonuka, we sio kweli. Nikamwambia nimechubuka na vidonda mdomoni vinaniuma sana. Hatutaweza kukisi kwa raha.
Akasema basi sawa, basi naomba nikunyonye tu hata vimaziwa bwana.
Nikasema huyu mtu. Nikasema baby utanipa tu, mimi nitajitahidi tu kesho jioni tukutane.
Akanambia kweli?
Nikasema ndio baby.
Basi sawa. Sasa tusipoteze muda. Nimekuletea hii hapa simu. Ni simu mpya kabisa.
Asante.
Na pesa hii hapa 150,000 hii hapa. Hiyo pesa utatumia mpenzi katika mambo yako. Kwa hiyo usio na shida kabisa, sawa?
Sawa.
Jitahidi basi sana basi kesho tuonane. Hata kama una huko unavuja mbele bwana. Nyuma pako vizuri bwana. Nyuma hapajawahi kuvuja. Kwa hiyo mimi naamini utaenjoy tu.
Huyu baba ni ananitibua. Anyway, nilijikaza tu nikasema sawa. Basi akamuita dada, akampatia 100,000. Akasema sasa mimi naenda shemeji yangu. Basi dada meno yote nje. Hizo shemeji kama zote msikilizaji. Msikilizaji unaweza kuhisi ni kama siara, lakini walioko Dar es Salaam kuna wakati wanasemaga kwamba wa mikoani mnaweza mkaonea wivu sana watu wa Dar, lakini watu wanavyoishi kwenye jiji la Dar baadhi Wanajua wenyewe jinsi wanavyoishi. Wanajua. Wewe unaona mtu anaenjoy anaweka mawigi sijui ya 800,000 nini, lakini huo ni safari fupi sana. Watu walioko Dar wanajua. Basi bwana, Limo akaaga na akaondoka zake. Dada Hadija akaniambia, leta hivyo vitu, si umtaki huyu. Mimi nikampatia pesa zote na simu. Na mimi wala hata mimi sikuvitaka kabisa. Niliona mwanaume gani huyu sasa? Mwanaume mchafu. Dada akasema kwa kuwa umtaki, kila atakachokupatia nachukua mimi. Na kama pesa sikupi hata 100. Wewe ngoja buku mbili mbili zako hizo ambazo anakupatia, ambazo huwa anakupa Suma. Nikasema sawa dada. Wow, hivi nadhani msikilizaji nilibembeleza mtu? Nisema sawa. Kisha dada akasema na kesho kazini unatakiwa uwepo. Sasa ule wako ni kuone unaongea na huyo Suma. Yaani nitakiwasha huko kwa kazini. Mimi nikabaki zangu kimya. Basi huo usiku niteseka mno. Maana nitamani sana kuongea na Suma, ila ndo hivyo line imevunjwa, simu dada akaichukua. Alafu mimi sikuwa hata nimekalili namba ya Suma. Ningekuwa hata nimeikalili ningeomba simu ya Asha, ila ndo hivyo sikuwa nimeikalili kabisa namba yake. Kesho nikaingia job kama kawaida. Asubuhi nikamuona Suma kwa mbali anapita, anaingia kazini, huku anaangalia sana bandani kwetu. Na mimi nilimwangalia sana, nilimisi mno. Alipoona namwangalia akanipungia mkono. Mimi wala hata sikupunga mkono, maana ningefanya hivyo dada angeniona, alafu mambo yangekuwa mengi. Nikakausha tu. Na nikaa busy sana na kazi zangu. Mpaka saa 4 hivyo wateja wa chai nini wakaanza kuja, tukaanza kuwahudumia. Sasa kuna mteja mmoja anaitwaga Kisusu. Akanambia, Rabia niongezee chai. Kweli nikamwongezea chai nikampelekea. Nikiwa sasa namtengea, si akaniuliza kwa sauti ya chini sana, akasema, oya, Suma anauliza mbona upatikani tangia juzi, imekuaje kwani? Nikamwambia, akamwambia dada kanipokonya simu na kanivunjia laini. Akasema poa, nitaenda kumwambia mshikaji. Nikasema poa. Basi wateja wa chai walipoondoka, nikaendelea mimi kuwa busy na kazi zangu. Tukaanza pale kuandaa chakula cha mchana. Basi mara akaja Limo bwana. Akaanza kusalimia pale. Jamani mimi baba simpendi. Mungu anajua tu. Yaani sijui hata namuonaje. Akaniambia, vipi mpenzi? Nikasema poa.
Ehe, simu umeionaje bwana?
Nzuri, asante.
Kama hujaipenda sema tu mamangu, mimi nina uwezo nikakubadilishia nyingine. Wewe ni malikia bwana, hupaswi kupata shida kabisa mrembo wangu. Kwa hiyo kama hujaipenda wewe niambie tu.
Nikabaki na muangalia tu anavyocheka cheka nini anaongea.
Sasa mrembo wangu, hebu naomba basi tukakae pale mara moja basi, nataka tuongee jambo hapo.
Sawa. Basi tukatoka tukaenda katika mabanda upande wa nyuma. Yaani kule kupo kimya sana. Ila ni sehemu siku ya kwanza Suma ambayo ndo alinitia, ndio sehemu ambayo alinipeleka. Kumetulia. Nikasema ehe, niambie.
Sasa mama, sasa si unapoona hapa pa kumetulia eh?
Ndio.
Sasa kwa sababu unaona kabisa hali hakuna pilika pilika, hakuna hata watu wanaopita. Nipe basi kimoja chapu chapu hapo. Nikipata hata kimoja hapo unawahi kazini bwana.
Hivi baba, aibu hauna? Eh? Yaani mchana huu unataka mimi nilale hapa kweupe kweli? Hivi una akili wewe? Hebu naomba unipishe mimi. Peleka hayo mapepo yako huko mbele huko bwana.
Unasemaje wewe? Yaani unakula pesa zangu. Hivyo wewe unakula pesa zangu ngapi afu unataka kunichanganya? Wewe mnaomba usinichanganye bwana. Utanipa ama? Na mimi sitaki mbele, nataka nyuma. Huko mbele umesema kuna fuja. Nataka nyuma ni faida ya makali yako bwana.
We, nikasi nataka kuondoka, akanikamata mkono.
Akaniambia utanipa ama?
Nikasema wewe sitaki bwana, naomba niachie huko. Basi tukaanza kuvutana. Nikaa nalia bwana, anang'ang'ania tu. Nakwambia akana nizidi nguvu. Nikasema toba, leo mimi hapa nabaki kwa Mungu wangu. Mara naona Suma anakuja chap. Akafika akamsukuma Limo na akanivuta. Namsikia Limo anamwambia, dogwe niachie umalaya, kashakula pesa zangu. Tena kashakula pesa zangu nyingi sana, nataka alipe. Sasa Suma baada ya kusikia Limo anasema ya kwamba dogo niachie umalaya, Suma akasema sikia mzee, huyu sio malaya, huyu ni mwanamke wangu, na ukimgusa tena nitakuua.
Wewe mtoto hivi unanijibu vipi mimi? Wewe Wewe si umekuja tu hapa juzi hapa kazini kiwandani hapo. Na tumekufundisha kazi wewe mwenyewe. Kwa hiyo naomba hebu utoke. Haya yakuhusu. Umesikia? Naomba niachie udemu.
Basi niliposema hivyo sasa akanishika mkono. We, Suma alimwika ngumi. Limo akadondoka aisee mpaka chini. Nikasema Suma usimpige, mwache. Suma akasema wewe kaa pembeni. Ah, mambo ni wanaume. Nikaona Limo kanyanyuka bwana. Akajikunguta.
Akasema dogo, wewe dogo nitakukomesha. Suma nipiga ngumi mimi. Sasa hii ngumi lazima utailipia. Nitahakikisha na kuachisha kazi. Labda mimi sio Limo.
Suma akamwambia bado unaendelea kuongea ama nikuweke ngumi ya pili? Hebu sepa zako bwana. Usije ukanipa kesi ya mauaji mimi saizi. Mtu mwenyewe ushajiishia hapo, kesi tupo. Basi Limo akaondoka zake huku anatukana eti nimekula pesa zake mimi nitapeli. Sasa nikabaki mimi na Suma. Suma akasema wewe mpumbavu wewe. Hivi kumbe ulikuwa unakula pesa za huyu baba eh? Mimi nikabaki kimya tu. Machozi yananitoka maana nilikuwa nabakwa leo. Rabia, naomba uwe makini sana, unanielewa? Unanisikia mwanamke? Ndio. Basi baada ya kumjibu akanikumbatia pale akaniambia kuwa na amani mpenzi. Kuwa na amani, ukiwa na mimi kuwa na amani. Hakuna mtu atakaye kugusa wala hakuna habari itakalo kufikia. Nakupenda sana dear. Basi akanikumbatia pale. Nikatamani hata asiniachie Suma wangu. Yaani mwenyewe akili na moyo ndo upo kwa huyo kijana. Na nampenda sana. Basi tukawa tumekumbatiana, we, mara dada si akatukuta bwana. Basi nilivyomwona dada, haraka nijiondoa kwa Suma. Dada akamwambia, we bwana we, huyu ni mkeo mpaka unampangia sheria, eh? Hivi umemuoa lini? Eh? Hebu naomba uniambie kwanza, maana naona kama sheria zimekuwa nyingi sana. Umemuoa lini? Suma akabaki kimya. Suma, naomba mkome Rabia, umesikia? Ninaomba mkome mdogo wangu. Mimi sitaki wewe na mahusiano na Rabia. Kwanza hauna pesa. Hivi una pesa za kumiliki Rabia wewe? Ama unataka tu yani ukamfuje mdogo wangu kwa afubae? Eh? Sasa mwanzo na mwisho, Suma, mwanzo na mwisho, na sitaki kuona upo naye wala umesimama naye. Unaelewa wewe? Tena sitaki yani sitaki kukusikia katika maisha ya Rabia, Suma. Suma kujibu. Alibaki kimya maskini. Aya, na wewe malaya, hem toka hapo kaendelea na kazi zako, mjinga mkubwa wewe. Nikaondoka pale nikawaacha yeye na Suma. Sikujua aliongea nini huku nyuma, sikujua. Nikarudi bandani ila nina hasira kweli kweli. Sasa Asha akasema Limo kaja hapa akamchamba dada yako mno kuwa mnamtapeli pesa na vitu vyake. Kumbe unatembea na Suma. Afu eti yeye mnamuibia tu. Basi dada yako yani hapa kawaka sio poa. Alafu Rabia wewe si utulie tu na Limo, baba watu ana pesa, hautakuwa na shida ndogo ndogo kabisa. Kwa hasira nilimtazama Asha nikasema sitaki, simtaki. Hivi kwa nini mnalazimisha? Mimi nampenda Suma bwana, awe na pesa sio na pesa. Mimi walimu wenu simtaki bwana. Na yule mimi ndo nampenda Suma. Sasa ile nimemaliza kusema hivyo, namsikia dada anasema we, nini? Hebu rudia. Rudia tena. We mpumbavu, rudia, rudia. Bwana Yesu, kumbe kanisikia. Nikasema ni kweli dada, wala hata hujasikia vibaya. Mimi hakuna mwanaume ninayempenda. Mimi nampenda sana Suma bwana. Yeye ndo wa pekee kwangu na nampenda sana. Mimi hata siangalii pesa wala mali zake. Dada alinitazama tu. Akasema, unaangalia nini? Nikamwambia mimi naangalia mapenzi yake kwangu. Mimi namhitaji yeye tu na wala sio mwingine. Naona wewe sijui unavurugwa na nini wewe? Unavurugwa na ule weupe wake ama? Hebu naomba usinichanganye mimi, umesikia? Na naomba unisikize kwa makini. Wewe utakuwa na Limo tu sababu tushakula pesa zake za kutosha. Ha? Ama unazo za kumrudishia? Wewe unajua mtu mpendo unakula pesa zake za nini? Eh? Basi nibakia kimya tu. Huku nimenuna kweli kweli. Dada akasema sasa endelea kuzungumza upumbavu. Endelea na kazi zako. Hilo swala limeshapita. Basi kabidi tuendelee na kazi. Tukawa tuko busy na kazi kweli kweli. Tulipomaliza kuandaa chakula cha mchana, dada akasema leo hatupiki chakula cha usiku. Mchele umeisha na sijanunua. Na nimechoka hapa, naona hapa turudi tu mapema tukapumzike. Mimi na Asha tukasema sawa. Dada aliongea kwa hasira sijui kwa nini. So tukaosha vyombo vyetu pale kisha tukarudi home. Mpaka saa 11 hivi jioni tukawa home. Nikafikia kulala, maana yani ni wananivuruga sana kichwa na issue zao za Limo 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 Limo. Ai. Sikutaka hata mimi maongezi na yoyote ule. Nikaona ngoja nijilalie zangu kuepusha shari. Basi nikaja kuamshwa na dada usiku saa 2. Nikasema dada nini?
Mimi bado na usingizi. Akanambia wewe hebu amka huko bwana. Una usingizi. Bwana wako kaja huko. Nikastuka nikanyanyuka haraka nikakaa nikasema bwana yupi? Akanambia Limo, naomba ukaoge. Maana hapa anaweza akataka mchezo umpe, maana tushakula sana pesa zake. So usimbanie banie kabisa, umesikia? Dada mimi simtaki Limo dada, mbona kama dada unaniuza? We, kelele, kelele, kelele. Hivi unajua nini kuhusu maisha wewe? Hivi unadhani mimi dada yako hapa mimi nitakuingiza katika hivi unadhani mimi kwamba hapa mimi sielewi kwamba unapoenda kwa Limo ni sehemu salama au si salama? Unadhani mimi nitakuingiza kwenye tanuru la moto? Rabia, naomba usinitanie, umesikia? Ninaomba usinitanie. Naomba ukaoge. Naomba ukaoge na uingize vidole kwa bibi huko, utoe uchafu wote, uwe msafi ili shemeji akufaidi, unasikia? Hadi machozi yakanitoka. Nikabaki kimya tu. Dada akaniambia kaoge, unajiliza nini? Nikasema sawa. Basi nikaamka pale kitandani. Nilikuwa nimevaa kijola tu, tena kimechakaa sana maana nilikuwa nimelala tu. Nikamwangalia dada kwa makini, nikaona anapanga nguo zake vizuri. Nikaenda mezani nikachomoa shilingi 2000 katika pesa zake za biashara, yeye wala hata kuniona. Nikajifanya mimi nachukua na maji pale katika ndoni na sabuni, nikatoka ndani. Nilipofika nje tu, nikaangalia huku na kule sikuona mtu, nikaweka ndoo chini huyo, nikasepa zangu. Sikuwa tayari kabisa kulala na yule baba. Yule baba ni mchafu. Hapana kwa kweli. Basi nitembea mpaka rangi tatu, yani maeneo ya stendi. Nikapanda gari za Vikindu, nikasema mimi naenda kwa Suma. Na hapa ni hata ni kupakumbuka vizuri sipakumbuki. Nikasema hapa ngoja nitatafuta tu na nitapajua. Kweli nikafika mpaka Vikindu nikashuka. Yaani hata sielewi naelekea wapi msikilizaji. Maana ile siku alinifuata na boda, afu mimi sikuwa hata nakumbuka njia vizuri kabisa, maana kwake ukishuka pale Vikindu unaingia ni interior ndani ndani kidogo huko. Sasa njia ikanichanganya. Sio unajua tena nyumba zingine za Dar es Salaam zilivyo. Yaani kama ukienda sehemu mara ya kwanza, kama hujaelewa vizuri unaweza kupotea. Na ilikuwa ni usiku, maana mpaka nafika kule ilikuwa ni kama saa 4 hivi. Basi nikiwa sielewi, nikamwona Mwarami bwana yule rafiki yake Suma. Alikuwa ananunua matikiti. We, nilimkimbilia chapu nikamwita Mwarami. Akaniambia, "Oh Rabia vipi? Mbona upo hivi eh? Tena muda huu?" Msikilizaji, kikweli mimi sikuwa nimevaa vizuri kabisa. Nikasema Mwarami, na matatizo, naomba nipeleke kwa Suma. Yaani hapa tu ni kama Mungu tu nimekuona. Mimi nimesahau njia. Akaniambia, "Ah, sawa basi. Twende twende." Basi akaanza kunitangulia yeye mbele, mimi nyuma mpaka kwa Suma. Akagonga mlango, Suma akasema nani? Mwarami akasema ni mimi mzee, fungua. Suma akamwambia pita babu. Kweli akaingia na mimi nikaingia. Suma akashangaa kuniona pale kwa ule muda. I say, naona alitoka kuoga maana alikuwa anajitafuta tu maji. Mwarami akasema oya, nilikuwa lodi mwanangu, kama bahati tu shemu akaniona. Maana alishapasahau hapa, nikaona nimlete. Suma akamwambia poa mwanangu, asante. Mwarami akasema fresh, mimi naenda. Kisha akaniaga akaniambia shem, kesho basi tutaonana. Nikasema sawa, akaondoka zake. Mwarami alivyoondoka tu, Suma akanisogelea akaniambia, Rabia, una shida gani kipenzi changu? Mbona saizi na upo hivi? Nini kimekutokea huko? Aisee msikilizaji, nililia kwa uchungu. Yaani nililia mno. Suma akapata kibarua cha kunibembeleza bwana. Anibembeleza mno kaka watu. Sana tu ndo nikanyamaza bwana. Akaniambia twende ukaoge. Basi akanipeleka kule chooni, akaniletea na maji. Akaniambia oga mpenzi ili uwe sawa, au nije kuogesha mimi? Nikasema no, no, naoga mwenyewe tu. Akaniambia haya, oga mke wangu, na kusubiria hapa nje mrembo wangu. Basi kweli nikaoga vizuri, nilipomaliza ndo nikatoka sasa. Akaniambia twende ndani. Tukaingia ndani, akanipatia taulo refu tu nikavaa. Akaniambia hapana kitandani mke wangu tuongee. Basi kweli nikapanda zangu kitandani. Ya akafunga mlango wake pale vizuri, akazima taa, kisha akawasha TV, akaweka muziki sauti fulani tu hivi ya chini. So ndani kukawa kuna mwanga tu na tunaonana vizuri tu. Kisha naye akapanda kitandani. Akaniambia sogea mke wangu. Basi nikasogea, akanikumbatia. Niambie taratibu mke wangu, shida ni nini? Nilianza kumuelezea kuhusu dada kwamba ananing'ang'aniza kuwa na Limo na mimi simtaki na simpendi yule baba. Mpaka leo kaniambia anakuja nilale naye. Tena nilale naye ndani, ndio nimekimbia. Kwa nimekuja huku Suma. Kwa na maana Rabia, nadhani unaelewa. Kwa yote ambayo nimeshakuelekeza. Ndio. Ya, so wewe utakaa hapa uondoke tena. Na huyo dada yako mimi nitaenda kuongea naye kesho. Na nafanya mpango Nataka nipeleke posa, nikuoe utulie hapa. Asante sana mpenzi, I love you. Nakupenda pia Rabia. Nakupenda zaidi. Basi nilivyomwambia hivyo nikamkumbatia bwana. Mara simu yake ikaita. Nikasema nana nakupigia usiku huu? Wivu ishanishika. Akanambia sijui kwa kweli. Basi akachukua simu yake. Akanambia ni namba tupu, wala hata sijui hata na maana hata haijasaveiwa. Kisha akapokea. We, mbona alijuta kupokea ile simu? Maana ni aliyaoga matusi ya kila rangi. Kumbe bwana alikwenda Dadija. We, naona alipewa namba za Suma. Alimchamba, alimtukana sana Suma. Na Suma yeye aliweka simu loudspeaker. Mimi nilikuwa nasikia vizuri tu matusi ya dada yangu. Suma akamwambia sikia Shem, naomba utulie. Ni kweli Rabia yupo kwangu na amekuja muda si mrefu. Mimi na wewe tutaongea kazini kesho. Wala usitumie hasira, bali tutumie busara tu. Dada akamwambia mjinga mkubwa wewe, unakaa naye umemuoa huyo? Ha? Au ni ndugu yako huyo? Sasa akikufia, yani akikufia sitakuelewa. Mbona utamtafuna huyo? Nikasema mbona dada anafika mbali lakini. Sasa Suma akaambia sikia Shem, hatuwezi fikia mwafaka katika simu Shem Hadija. Mimi kesho nitakuja hapo kazini kwako tutaongea. Dada akasema hivi wewe, hebu naomba mrudishe sasa hivi Rabia. Ninaomba mrudishe sasa hivi. Suma akasema unataka nimrudishe ili umuuze sio? Alafu kuwa na aibu bwana. Hayo maushenzi yako kwa nini haufanyi wewe? Unataka kumharibu mdogo wako sababu ya pesa? Huyu sio mgeni na Limo si unajua kabisa tabia zake jinsi alivyo. Lakini bado unamsogeza mdogo wako kwa Limo. Hivi Dija, una akili sawa kweli wewe? Dada akasema hayakuhusu, hayakuhusu, ni mambo ya kifamilia. Wewe wala hata hayakuhusu. Suma akasema sasa sikia, Rabia harudi kwako. Na mimi na wewe tutaongea kesho, full stop. Kisha Suma akakata simu na kuzima kabisa. Nikasema da Suma, samani nimekuponza, naomba unisamehe sana kwa niaba ya dada. Aisee Rabia, huyu dada yako wala hatanipe shida. Na wewe hapo umeshafika, sitaruhusu urudi kule. Ha? Kama anakufanyia vitendo uweze kurudi, si aende yeye. Lakini mimi nikuja mara moja tu kumkimbia Limo na wala sio kukaa, mimi nitazidi kumchukiza dada. Haurudi. Nimesema haurudi. Wewe utakuwa unakaa hapa hapa. Na hapa ndo umefika. Mimi kesho nitaenda kuongea na dada yako, sawa? Unanisikia? Sawa mume wangu. Okay, naomba na amani kipenzi changu, sawa? Amani nayo. Okay, sawa. Basi akanikumbatia mpaka nikaa sipomoi. Naambia unanibana bwana, akacheka tu, akaanza kunishikashika nini kiuno changu nini akipapasa nini, nikasema nini bwana, akaniambia wewe mke wangu nataka bwana. Akasema mimi nitaumia, akaniambia hapana. Leo haumii, niamini mke wangu. Akasema bwana mimi sitaki. We, akanishawishi pale nini bwana, niligoma goma, mwisho wa siku nikaachia tu. Basi asubuhi akaamka saa 12. Akaoga pale, akajiandaa, akaniamsha, maana alinichosha mno. Basi akaniambia mke wangu, mimi naenda job. Kwa hiyo nimekuachia pesa hapo, utakula unachotaka. Na pesa nyingine ununue vitu vyako. Kuna mtoto wa mwenye nyumba hapa nitaongea naye, atakusindikiza Vikindu Center mkafanye manunuzi, sawa? Masuala mengine nikirudi usiku tutajua, sawa? Nikasema sawa mume wangu. Akaniambia haya. Pia nitaenda kuongea na dada yako huko kuhusu wewe vizuri. Akasema poa, hamna shida kipenzi changu. Basi akaniambia haya, amka hapo sasa ufunge mlango, mimi natoka then utalala tena. Kweli nikaamka, nikafunga mlango, nikarudi kulala, nikaamka by saa 2 vya asubuhi, nikaenda kuoga, nikavaa kijola changu cha jana. Sikuwa na nguo kabisa. Nikaangalia mezani kaacha 70,000. Nikajua ndo pesa alioniachia. Maskini nifanye manunuzi ya vitu yani mkaka watu. Anyway, nikasafisha ndani, nikatandika, nikadeki, nikampangia nguo zake vizuri tu. Si unajua tena wanaume wanakuaga yani hawana muda wa kuweka vitu vizuri eh? Yeah. So nikaweka sawa kila kitu, nikachukua nguo zake, nikaenda kumfulia, nikaanika, ndo nikarudi ndani. Mpaka kuja kufikia mida ya saa 6 hivi mchana, nikawa nishamaliza kazi zote. Maana nikasikia mlango unagongwa. Nikaenda kufungua mlango. Alikuwa ni huyo binti alioniambia Suma kuwa ni mtoto wa mwenye nyumba. Basi nikamkaribisha pale, akanambia mimi msiingie ndani bwana wefe. Kaka Suma kaniambia nikupeleke Vikindu hapo center ukachukue nguo ndo nimekufuata. Nikasema sawa.
Basi nikarudi ndani nikachukua pesa kisha tukaanza safari yetu bwana. Basi ni mchangamfu mno dada. Aliniambia anaitwa Kuruthum, ila watu wanamkatisha, wanapenda sana kumuita Kuru. So hata mimi nimuite Kuru tu, nikasema sawa. Basi bwana, njia nzima ananihadithia story kibao. Alichangamka mno nakwambia. Basi nikaa nacheka mno sababu ya story zake. Akanipeleka mpaka Vikindu Center. Kweli nikanunua vijora vyangu pale nini, nikanunua na nguo za ndani, pedi, viatu nini. Tulipomaliza ndo tukarudi home. Nikamwambia nipeleke kwa msusi nikasuke nywele zangu 5, maana niliona nywele zangu yani ni kama zimefumuka mfumuka tu. Akanambia, wifi usijali, mimi mbona najua kusuka. Nikasema kweli? Akanambia ndio, wewe njoo tu nikusuke. Basi akanisuka nywele zangu 5, nikampa 2000, akafurahi huyo. Yaani nilimzoea sana kwa muda mchache sababu Kuru ni mwongeaji sana. Na ile nyumba ilikuwa na wapangaji watatu, alafu wote ni wasela, yani hawana wake. Kwa hiyo mchana inakuwa ni kimya kabisa, na nyumba kubwa yani ndo anakaa mwenye nyumba pamoja na watoto wake akiwemo Kuru. Ila naona Kuru ndo alimzoea sana Suma, maana alikuwa anamuita kaka Suma. Basi bwana, nikaagana pale na Kuru, nikaingia ndani kwangu, nikawasha TV. Mimi nikaa busy tu naangalia huku nakula chips zangu mwenyewe. Nimaliza kula, nikajilaza zangu bwana, mtoto wa kike. Mara Kuru akaja bwana kunigongea. Kaenda kumfungulia. Akanambia simu hii hapa kaka Suma nataka kuongea na wewe. Nikasema sawa. Basi nikachukua ile simu bwana. Nikaingia nayo ndani. Hello?
Yes, hello mrembo wangu, mke wa Suma. Upo poa?
Niko poa bwana, vipi uko kazini?
Ah, mimi niko poa, kazini hamna noma.
Umekula?
Ya, sijui wewe kama umekula?
Ndio, nimekula mume wangu.
Okay, umepata nguo mke wangu za kukusogeza siku mbili tatu hivi?
Ndio nimepata mume wangu, nashukuru.
Poa, pumzika basi. Saa 2 usiku nitakuwa hapo. Nikuletee nini?
Chochote tu. Alafu vipi mwongee na dada?
Ndiyo, ila tutakuja kuongea nyumbani. Wewe pumzika tu, sawa mke wangu?
Ndio.
Basi poa, baadaye basi.
Poa. Basi nikata simu, nikampelekea Kuru simu yake. Basi Kuru akaniambia, wifi njoo tukae nje basi hapa tupige story bwana, usikae ndani. Nikasema poa. Kweli tukakaa nje, tukawa tunaongeongea sana. Akaniambia, yani wifi, wewe una bahati sana. Akasema bahati ya nini tena? Akaniambia ni kuna wadada hapa mtaani walikuwa wanamtaka sana Kasuma. Walikuwa wanajibebisha hatari. We kaka Suma kawa chamba, kawa chamba. Tena kaambia hawataki. Alafu unajua nini? Mimi hapa sijui kumuona hata kaka Suma analeta mwanamke. Ndio maana leo nimeshangaa tu kuniambia kwamba eti ana mgeni wake ndani. Basi nicheka tu. Nikasema mbona mimi nilikuwa nakuja tu. Akasema basi mimi sijawahi kukuona. Msikilizaji, na kweli maana wao nyumba yao kubwa inaangalia mbele, alafu vyumba vya wapangaji vipo uani na kuna geti huku huku uani. Kwa hiyo akiwa kwao kumuona mtu aliyoingia uani huku ni ngumu. Basi tukapiga sana story mpaka jioni, akaniambia basi wifi, mimi naenda kupika zangu. Nikasema poa, baadaye. Na mimi nikaingia ndani kwangu sasa nikaoga kabisa. Sikutaka bebe wangu anikute mchafu. Nitaka nikute msafi ili kama huko amechoka zake akitaka ale ale na anikule tena. Basi nikiwa busy na movie nikaona mlango umefunguliwa na Suma kaingia. Nilifurahi sana kumuona kipenzi changu, nikaenda kumkumbatia, nikamwambia ya kwamba una tabia mbaya bwana mwanaume, hata hodi hujapiga, yani umeingia kama mwizi. Akaniambia hodi, ninamwogopa nani na ndani upo mke wangu. Basi nikacheka sana. Nikamkaribisha pale, akaniambia asante. Akavua begi lake, akaweka pembeni, akanidaka. Anataka penzi, nikamwambia bwana kaoge kwanza bwana. Akaniambia nipe kwanza bwana penzi. Usinifanyie hivyo. Basi bwana, mie nani simpe baby, nampenda mno. Sasa nikampa, alivyomaliza kuenjoy tukaenda kuoga. Tulivyotoka, Suma akaniambia chukua chips zako katika begi nimekununulia ule. Nikasema wewe vipi ushakula? Akaniambia yes kipenzi, mimi nimeshakula ugali huko Vikindu Center pale. Nikasema sawa mume wangu. Basi nikatoa chipsi na mimi nikala mpaka nikashiba ndi. Sasa nilipomaliza kula nikaambia asante mume wangu kwa chakula na asante pia nimepata nguo na viatu. Akasema usijali mpenzi, ni vile tu sina tu, ila nitamani upate zaidi ya hivyo ulivyovipata.
Akasema sawa mume wangu, mimi nimeridhika tu, sio na shida kipenzi. Basi akachukua begi lake, akatoa simu ndogo nzuri tu, akaniambia hii simu ni ya kwako, nimekusajilia line utakuwa unatumia. Nikasema sawa, asante mume wangu. Nikamuuliza, lakini Suma, mbona una pesa na dada aliniambia unalipwa 6,000 kwa siku? Ha? Akaniambia au ni vibarua mke wangu ndio wanalipwa hivyo, ila mi pale tayari na mkataba nalipwa kwa mwezi 400,000, ila kuna kazi zinatokeaga tunalipwa pale pale kwa makubaliano na mshahara wetu uko pale pale. Nikasema oh, kumbe kama kazi gani hizo ambazo zinajitokeza? Akaniambia pale si ni kiwanda cha nondo, so wakija wanunuzi tunawasaidia kupakia, muda mwingine tunaenda nao, tunaenda kuwasaidia kushusha, tunalipwa. Kwa hiyo issue zipo nyingi sana mke wangu, kwa hiyo kuwa na amani tu. Nikasema sawa mpenzi wangu. Basi akaniambia utavaa unachotaka na utakula unachotaka mke wangu, na nitakupa vyote vilivyo ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo naomba tu utulie na mimi, umesikia eh? Maana mimi na wivu mno. Nikasema sawa. Alafu nimeenda kuongea na dada yako, kaniwakia huyo. Ila mimi yule anipatia hata pressure, nishamzoea mdomo wake. Kwa hiyo amesemaje? Kasema tu kachukue nguo zako bwana, ya kutaki tena kwake. Ya, we tulia tu. Tulia tu. Wala kula hata uendi. Na nguo nitakununulia bwana, wala tusijali mke wangu. Kila mimi nikipata pesa na kununulia nguo mpaka kabati itajaa nguo zako tu. Kwa hiyo tulia kabisa. Na amenipiga mikwala kweli kweli. Yaani dadako, dadako jau sana. Ila amenikuta makonde hapa mimi mwenyewe jeuri kama yeye, so wala hatanisumbui. Ila najua nakosea kukaa na wewe, maana sija kuoa na sija kuchukua kwa ridhaa za ndugu zako, ila nakuhakikishia tu Rabia, kuna mambo naweka sawa, kisha nitapeleka pesa nani, yani nini posa kwa dadako ili niweze nikuoe kabisa Rabia. Kwa hiyo naomba utulie sawa eh? Hapa kuna vitu na vihangaikia, kisha pata posa napeleka ili maneno yaishe kabisa. Sawa mpenzi, nakupenda sana. Na mimi pia nakupenda pia. Basi tuliongea mengi ile siku bwana. Suma wangu alinielezea mambo mengi sana, hasa story za Limo. Nikasema yule baba mchafu yule. Basi tukalala bwana. Suma wangu kanikumbatia pale. Asubuhi kama kawa jobu nini. Basi nikaamka nikafanya usafi ndani kwangu pale, nilipomaliza nikaenda kumuita Kuru, tukaenda pale road tukanunua vyombo. Tulichukua nini masufuria pale nini beseni, jiko, sahani nini vyombo nini vidogo vidogo tu vyote tukanunua bwana. Nikachukua na mboga na mchele tukarudi home. Nikamtumia SMS mume wangu kuwa usile kokote uje kula nyumbani leo. Akanambia sawa mke wangu. Basi nitulia mno, muda wa kupika ulivyofika nikatuliza akili sana niweze kupika chakula kiwe kitamu, maana ninataka Suma ale chakula cha kueleweka na kilicho kitamu sana. Usiku Suma akarudi bwana, tukasalimiana, akaniambia nipakule chakula mke wangu na njaa sana. Nikamwambia basi kaoge kwanza bwana, kisha ndo unakula tena, ukila na unakula tena. Akasema wow, sawa mama. Basi nikaenda kumwekea maji bafuni, akaenda kuoga. Alipotoka nikamfuta maji akavaa, na mimi nikaenda kuoga. Nilivyotoka ndo nikapakua chakula sasa tukala. Basi Suma alikuwa anasifia mno chakula kwamba ni kitamu. Of course na mimi najua kupika sana sana. Maana hata pale kwenye mgawa, msikilizaji, mgawa wa dada kama unakumbuka, yani mimi uwepo wangu tu uliongeza sana wateja. Achana na masuala sijui ya shape nini, lakini kwenye kupika wewe niko najua sana kupika. Yaani siku mimi nikipika wateja walikuwa wanasifia mno. Basi maisha ya mimi na Suma hapo ndio akaanza rasmi. Na alikuwa ananipenda sana. Alikuwa anajitahidi nipate chochote kila ninachokitaka. So nilipendeza sana, nilinenepa, niliwaka. Yaani nilikuwa ni mzuri mno. Nyashi huku iliongezeka kwa dada Deki. Ila Suma kila siku alikuwa ananiambia dada yako ananipiga mikwara mno, ananiambia ukifa nitakukula nyama. Mimi kanacheka tu. Basi na ninavyompenda ukaka jamani, acheni tu. Alafu mimi huku yani mimi nishapazoea. Nalala nini? Na kupazoea kwenyewe naomba unielewe kikubwa, yani nishazoea yani ukuni wake. Kwa hiyo mimi ni nalala nao na amka nao, yani muda wote nilikuwa nikitaka napewa tu. Sasa narudi tena huko kwa dada. Siku moja mida ya jioni nikaona ngoja leo nimpigie dada. Namba ya simu sinaijua. Nikaandika kwenye simu yangu bwana, nikampigia akapokea. Hello dada, mimi Rabia.
Hiyo leo wewe ndo umekumbuka kwamba una dada anaitwa Adija. Ndo mama kunipigia au sio? Hivyo yani unajichukua unaenda kukaa kwa bwana unadhani atakuoa, eh? Na wakati kila kitu unampa. Huna akili wewe mtoto hata kidogo. Na labda tu nikupashe. Udada kati yetu ulishaisha ile siku uliyoamua kwenda kuishi kwa Suma. Kiufupi mimi sio dada yako. Yaani sio dada yako toka ile siku uliyotoroka nyumbani. Na nikwambie tu uko kwa Suma ukiona amekushinda basi moja kwa moja uende Kilwa kwa shangazi zako huko. Umesikia? Na wala sio kwangu.
Jamani dada, samahani, nilikuwa nilikosea, ila nataka tuwe sawa kama mwanzo dada, ndio maana nimekupigia.
Wewe naomba usiniite dada, umesikia? Tena ukome kabisa.
Akakata simu. Niliumia sana maana sisi tumezaliwa wawili tu na ni yatima, hatuna wazazi, na yeye leo eti amenikataa kuwa yeye sio dada yangu maana so nimebaki mwenyewe. Sio siri, niliumia mno mpaka nikanalia. Mara akaingia Suma akanambia, Rabia unalia nini? Shida nini kipenzi changu? Nikasema nimempigia simu dada akaniambia mimi sio ndugu yake. Suma akaniambia ndio unalia sababu kakwambia hivyo? Nikasema ndio. Akaniambia mnyamaze mke wangu, kila kitu kitakaa sawa baby. Basi akanibembeza sana mpaka nikanyamaza, nikamkumbatia. Basi nikapumzika kwenye kifua cha bibi wangu. Basi nikaa niko busy na maisha yangu na Suma wangu. Sikuacha mimi kumpigia dada jamani, ila ndo hivyo ananichamba na ana matusi dadangu. Na aliendelea kuniambia kabisa kwamba mimi sio ndugu yake na siku nikipata shida basi nisimshirikishe. Mwisho akapokea simu zangu kabisa. Nilikuwa naumia sana, Nilikuwa naumia mno dada kushindwa kunielewa, ila nikaacha tu, nikawa tani nikiwapigia simu ndugu zangu wa Kilwa, hasa shangazi. Alikuwa ananisema sana sana kwamba eti mimi nimemkimbia dada, nimeamua kuwekwa sijui kinyume na mwanaume. Nikasi nibaki kimya tu, maana hata ni aelewi nini kilitokea, ila anabebesha lawama tu. Siku hiyo Suma wangu bwana karudi. Nikamkaribisha, nikamtengea chakula tukala. Akaniambia sasa mke wangu, mimi nataka kukuoa. Sitaki tena tukae hivi tunavyoishi, bali nataka kuishi na wewe kiwalali kabisa. Hivyo basi nataka kuoa. Nilifurahi sana, nikaona sasa lawama kwa ndugu zitafanyaje? Zitapungua. Maana walinikalia kooni, yani nakaa na mwanaume, oh sijui nampa kila kitu, nabinuka mipinduko yote, lakini kunioa hata hajanioa. Ila nashukuru Suma alinitangazia ndoa mwenyewe na wala mimi sikumforce hata siku na moja. Nikamkumbatia kwa furaha sana, akaniambia nimeshakuchunguza sana na nimeona unanifaa Rabia. Kwanza wewe ni muelewa sana na hauna makuu kabisa, na umeridhika na kipato changu na umekuwa mwingi wa shukrani sana hata kwa kidogo ninachokupatia. Unanifaa sana kipenzi changu, na kikubwa zaidi wewe ndio dokta wa maradhi yangu ya mapenzi. Nakupenda sana Rabia. Basi nimwambia nakupenda pia Suma, na naamini katika wewe zaidi kipenzi, na nakuahidi nitakuwa mke bora kwenye ndoa yetu kipenzi changu. Akaniambia naamini hivyo. Basi bwana kweli Suma akatafuta watu, wakapeleka barua kwa dada yangu kule rangi tatu kwake. Jamani, msikilizaji hawezi amini, dada ni aliwachamba washenga. Ya, aliwachamba mpaka matusi, yani alikuwa anawatukana na akasema ya kwamba yeye sio dada yangu na anijui. Wakaulize vizuri, labda watakuwa wamepotea nyumba. Yeye wala hana ndugu anaitwa Rabia. Jamani, sio siri. Yani niliposikia hivyo nilichoka hoi jamani. Suma akaniambia hivi dada yako hanitaki sababu sina pesa ama kuna mengine? Nikasema Suma achana dada, akutake asikutake, mradi mimi ndo nitaishi na wewe, kwa hiyo kuwa na amani kabisa kipenzi changu. Msikilizaji, sio siri, mimi niliona kabisa Suma kanyong'onyea mno na kaumia sana. Yaani lile swala la dada kutokupokea posa yake na kutukana washenga, yeah, niliona lilimuumiza sana. Ila akajifanya huko sawa. Akaambia dada yako ananiongelea vibaya sana. Tena ni vibaya mno maeneo kazini. Mimi najaribu kujizuia nisigombane naye kabisa, lakini naona sasa nazidi. Hivi hizi ndio chuki gani hizi Rabia? Mimi nikabaki kimya, hata la kumjibu sina. Akanambia sikia mama, wapi tunaweza kupeleka barua kwingine? Nikasema kwa hapa da hakuna, labda Kilwa kwa shangazi na ndugu zetu wote ndio wapo huko, na nitaongea na shangazi. Akaniambia okay, nitakupa nauli uende kabisa, uliweke sawa ili swala mamangu sawa, ikiwezekana mimi nilete posa huko huko Kilwa. Nikasema sawa. Na kweli mume wangu alinipatia nauli nikaenda Kilwa. Niliongea na shangazi juu ya swala langu, japo shangazi alinisema mno mno kutokana na dada tayari alishapanikiza maneno ya uongo kule kabla yangu. So unajua tena mtu akipewa maneno yani kabla yako kuaminisha mtu ukweli ni huu ni kipengele. Kwa hiyo Nijitahidi sana kumuelewesha shangazi. Nashukuru sana shangazi alielewa, ila alikasirika sana swala langu la mimi kuondoka kwa dada na kwenda kuishi na mwanaume kabla nini hajanioa. Ila ilibidi niwe mpole tu na nikazidi kumuelewesha shangazi na akaruhusu Suma alete nini? Alete barua. Ila nisiondoke mpaka afanyeje, aje anioe. Yani aje kunichukua akiwa kashanioa. Nikasema sawa shangazi, hakuna shida. Japo sasa dada alinikandia mambo mengi sana, lakini mimi sikutaka kumkandia kabisa dada yangu na sikusema baya lake hata moja jamani. Hata sikusema. Basi shangazi akampiga simu dada kumuelezea swala langu. Dada akasema, bwana msinishirikishe mimi, mimi sio dada yake, mtajua wenyewe. Ai, nilijisikia vibaya msikilizaji sana jamani. Nikasema naona dada kaamua kunikataa mazima, hakuna shida, nitapambana. Ila siwezi kuachana na Suma hata kidogo. Ninampenda sana mimi yule mwanaume. Basi nikaongea na Suma na nikamruhusu alete posa. Na kweli Suma akatuma watu mpaka Kilwa akaleta posa. Nikaulizwa mahari yangu, nilitaja kiasi ambacho najua Suma atakimudu. Basi nikakaa kwa shangazi kama wiki mbili hivi, mahari ikatumwa na ikapangwa siku ya ndoa. Na final siku ya ndoa ikafika, Suma akaja na ndugu zake wawili watatu nini, tukafunga ndoa, akanichukua tukarudi da kwetu Vikindu ili kuendeleza maisha. Na wakati huo tayari tumeshajihalalisha kwa Mwenyezi Mungu kuwa sisi ni wanandoa. Basi bwana, nikaanza maisha ya ndoa sasa. Na mume wangu alikuwa ni ananipenda. Yaani nikiguna tu nataka hiki, analetea. Nikifanya tu nataka hiki, analeta. Yaani alikuwa anawajibika kama mume kwa jinsi awezavyo. Alikuwa ananunulia nguo mno akiwa anarudi kazini. Yaani akiona kitu kizuri tu, iwe kiatu, sijui nini, nguo, lazima mume wangu atafanyaje? Atanunua. Oh, nilipendeza, niliwaka, nilitakata. Jamani, mpaka nikaa sasa ninakuwa mweupe wakati hata yani sijichubui. Yaani Suma alijua kunihudumia yule mume wangu jamani. Ila ana wivu tu, yani hataki hata nini zoeana na majirani zaidi ya kuru. Eti majirani watanifundisha umalaya. Na mimi namtii na kumsikiliza vile ambavyo yeye anafanyaje, anataka. Nijitahidi sana kuwa mke mzuri kwake. Na kikweli niliacha kabisa kumtafuta dada. Nikawa busy na nini? Na maisha yangu. Kuna kipindi Suma alipata likizo bwana. Kilikizo cha wiki tu kazini kwao. Akanipeleka kwao Lindi. Nikaenda kuona wazazi wake na ndugu zake. Maana Suma yeye ni wa kwanza kuzaliwa na kwao wapo sita. So yeye ndio tegemeo lao kwa nyumbani kwao kwani. Na anajituma sana mume wangu. Yaani ni mpambanaji kweli kweli. Akirudi kazini kachoka mno, najua kashapigika huko. Na kweli ataniambia mke wangu leo nimebeba chuma nzito sana, yani mpaka nimechanganyikiwa. Basi nampa pole kipenzi changu, maisha yanaenda. Basi tulikaa kwao kama wiki bwana. Kisha tukaaga na kurudi wapi? Da, kuendelea na maisha yetu. Hapo muda ulishapita, yani kama mwaka hivi ulikata. Nipo katika ndoa yangu na sijawahi kupata changamoto yoyote. Maana mume wangu hakuwa na mambo mengi kabisa na alikuwa anajitambua sana. Na mimi nilitulia mno, mtoto wa kike. Yani nilijitambua sana kuwa mimi ni nani? Ni mke wa mtu. Na hivi sasa nifanye ujinga nikiachwa naenda wapi? Naenda wapi? Dadangu mwenyewe ndio hivyo, kashanikataa ndugu hapa. So siku moja bwana mume wangu alirudi kazini mnyonge sana, yani mno kapoa kweli kweli. Nikamkaribisha akapumzika. Yaani hata kuoga akawa hataki. Nikasema baby kuna nini, mbona umepoa sana? Akanambia nimechoka tu mke wangu. Nikasema kweli? Akasema ndio. Nikamwambia au Dadija akakupa maneno mibaya mibaya huko imekuudhi? Akanambia wala hamna mke wangu, nimechoka tu. Basi bwana akaenda kuoga. Tena kuoga kwenyewe ni kwa kujivuta. Akarudi mnyonge sana. Sio kawaida ya mume wangu kuwa hivi. Maana akirudi anakuwaga na pilika pilika huyo. Mara tantania, mara sija atanibeba hivi. Yaani vurugu ndani mtindo mmoja. Lakini siku hiyo hata kula mume wangu alikula vijiko viwili tu akaniambia nimeshiba. Niliogopa sana. Nikamwambia no Suma, Suma bwana, usiniambie Suma una nini? Naomba niambie basi, unajua upogo hivi. Niambie mume wangu nini kinakusumbua au unaumwa? Akanambia mke wangu nimefukuzwa kazi. Uyo. Oje mkazi wange. Ndoa ndo kwanza na mwaka mmoja. Jamaa akafukuzwa kazi. Maisha yatakwenda vipi? Binti hana kazi. Kutokana na kukosekana kwa kazi kwa Suma, je, itamfanya Rabia Kuweza na yeye kuingia ama kushawishika na hasa Limo ambaye alionekana naye kumpenda na kuhitaji kumtumia? Ama kuna kitu gani msikilizaji kitakuja kitu? Kumbuka tuna mwaka mmoja na hawa ni ndoa na wanakulana kila siku na hakuna dalili yoyote ya mimba. Hivi umesha notice hicho kitu eh? Hakuna dalili yoyote ya mimba. Tunasema kwamba mimba ni majaliwa, ni riziki tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa ilikuja kuleta tatizo gani? Na mbaya zaidi kazi, mtoto amefukuzwa. Je, labda Rabia alitoka akashawishika akapata mimba, baada ya kupata mimba ikaja akajulikana sio ya Suma. Yeah. Hapa sasa ndipo utamu wa hii simulizi ulipofikia msikilizaji. Tuombe sana Mwenyezi Mungu hapa hapa ndani ya Lumbasi Simulizi atukutanishe. Sehemu inayofuata ni moto, ni moto, ni moto balaa. Mwandaji wa hii simulizi Habiba mara moja, niliyekusimulia Lucas Lumbasi. Mungu awe pamoja nawe mpaka tutakaporejeshwa tena katika sehemu ya tatu. Bye bye.